Ndani ya giza inayotisha, usiogope, atakulinda. Sitaogopa, amenilinda katika njia inayotisha, ndani ya giza inayotisha, amemtoa gerezani ndugu aliyefungwa, amemtoa hospitali yule mjamzito, kawaokoa waimbaji katika njia mbaya, waliokuwa na madeni walipomwita Bwana, waliokuwa nazo dhambi walipomwita Bwana, kawategea sikio, kawaokoa, kawategea sikio, kawaokoa, kawategea sikio, kawaokoa, kawategea sikio, kawaokoa. Usiogope, ni Bwana wa mabwana, usiogope, yeye ni mwaminifu, usiogope, yeye anaweza, usiogope, yeye atakulinda. Usiogope, ni Bwana wa mabwana, usiogope, yeye ni mwaminifu, usiogope, yeye anaweza, usiogope, yeye atakulinda. Amemtoa gerezani ndugu aliyefungwa, amemtoa hospitali yule mjamzito, kawaokoa waimbaji katika njia mbaya, waliokuwa na madeni walipomwita Bwana, waliokuwa nazo dhambi walipomwita Bwana, kawategea sikio, kawaokoa, amen, kawategea sikio, kawaokoa, amen. Usiogope, yeye yuko nasi, aliyosema ni amina. Usiogope, yeye yuko nasi, aliyosema ni amina. Kawategea sikio, kawaokoa, amen. Kawategea sikio, kawaokoa, amen. Kawategea sikio, kawaokoa, amen. Kawategea sikio, kawaokoa, amen. Waliokuwa na madeni walipomwita Bwana, waliokuwa nazo dhambi walipomwita Bwana, kawategea sikio, kawaokoa, amen. Kawategea sikio, kawaokoa, amen. Atakulinda, sitaogopa, amenilinda katika njia inayotisha, ndani ya giza inayotisha, usiogope, atakulinda.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Asante tena kwa Mungu kwa neema hii ambayo ametutolea mchana huu wa leo ili tukutane mahali hapa. Ninashukuru sana, Mungu apewe sifa. Wimbo ambao kwaya wamaliza kuimba nimetosha ndani neno moja: usiogope. Kwa maana nilikuwa na woga. Hata kama wametukemea katika kazi ya Mungu, sikuwe na woga. Yaani ukikuwa na woga maana yake hauna. Nilikuwa na woga, lakini injili wameniambia nisiogope. Na kila yeyote aliye hapa usiogope. Najua, naamini ya kwamba kila yeyote aliye hapa, haijalishi hali yako, haijalishi changamoto unayoyapitia, Haijalishi majaribu, haijalishi magonjwa, haijalishi mizigo uliyo nayo, ujumbe usiogope. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa wale ambao wasionijua, na naamini ya kwamba jioni wengine watanifuata kwenye mtandao, kwa majina wananiita Amisi Jean-Paul. Nina mke mmoja na mtoto mmoja. Yaani ikiwa unanifuata pale na wengine wanaonitazama, na nasalimu mke wangu pale alipo na mtoto, na naamini nguvu inayonigusa iwaguse nao na wapate uponyaji, na jina la Bwana lipewe sifa. Bila kukawia, sote tunajua ya kwamba leo tumeanza juma ya maombi, juma ambayo inahusu Wasabato wote ulimwenguni, wiki ambao kanisa imeweka kando ili watu wajifunze, waelimishwe, watafakari. Kwetu Wasabato, mwezi wa 11 tumemaliza mwaka wa kanisa. Katika miaka ambayo yanakuweko katika ulimwengu wetu huu, nimesema ya kwamba kuna miaka mingi. Mwaka wa Biblia tuliumaliza mwezi wa 7, ndio maana tukawa na mikutano ya mwaka. Mwaka wa uongozi wa kanisa unaanza mwezi wa 11 na unamalizika mwezi wa 11. Maana yake tuko katika kumaliza mwaka. Na utafakari kinini ambacho Mungu amekutendea kwa mwaka huu. Kufika leo haiko bahati, kumbe haiko wazara. Nisianze kutaja watu hapa. Haiko wazara, haiko kubahatisha tu, ni ajali tu naona shikutana huko. Kuna sababu. Ikiwa huko leo, haijalishi hali ambayo uko ndani, kwa kuwa bado una pumzi ya uhai, kuna sababu, na usipite kando ya ile sababu. Ndiyo maana wiki hii wameweka kando ili tuweze kujifunza, tuweze kuelimishwa. Wanaoko kwenye mtandao, mtafute kwenye mtandao mafundisho haya kwa kuwa ni mazuri. Na mada kuu ya wiki hii inasema ya kwamba tuwe mashahidi wake, etre son témoin, kuwa shahidi wa Yesu Kristo. Alipofufuka nyuma ya siku 3 kaburini, akasema ya kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni, ninyi ni mashahidi wangu. Sina muda ili niweze kuelezea shahidi ni nani hasa, lakini wanasheria wanajua wakisema mtu atakuwa shahidi, huyu ni témoin, ina maana yake. Mungu anataka tujue role ya butémoin, tumutemwanye, tumushuhudie kwa watu wote ambao wanatuzunguka. Na inaenda pamoja kabisa sambamba na mafundisho ambayo tunajifunza katika robo hii. Tunajifunza utume wa Mungu ndio utume wangu. Fundisho la kwanza ambalo ndilo la leo linasema Ibrahimu. Na tumejifunza sana kuhusu Ibrahimu. Na nikisema tu Ibrahimu, mimi najua mambo mengi yamekuja katika vichwa vya watu. Miongoni mwa watu ambao wanasifika sana katika Biblia, watu ambao wanaheshimika sana, miongoni mwa watu ambao wanaeleweka sana, wanapendwa sana. Yaani kuna watu katika Biblia, makanisa moja wanamkubali, mengine wanamshakia, wengine wanamkataa. Si kama Yesu, namna sisi wa Kristo tunamkubali Yesu, sivyo ndivyo hasa Waislamu wanamkubali Yesu. Lakini Ibrahimu, namna wa Kristo wanamkubali, hata Waislamu wanamkubali, hata mbingu inamkubali, dunia inamkubali. Wimbo ambao tulianza nao ya namba 80 ilikuwa inasema tupe moto wa uhai. Hiyo kipindi ya pili ndio nasema wapi roho iliyokaa mwa Ibrahimu. Kipindi ambacho nasema ya kwamba Bwana utuhuishe, yani utupe uhai. Kumbuka kwa rehema zako utuhuishe kwa Roho Mtakatifu. Tuombe.
Baba yetu unayetupenda, tunataka kusikia sauti yako ukisema nasi kwa mchana wa leo. Usijizuize, lakini ujumbe ulio nao utufikishie na ipate kutusaidia. Maana leo mgogoro mkubwa, tatizo kubwa, changamoto kubwa ya watu wengi leo inapatikana kwenye familia. Na ndio maana nimeagana kabisa na Mungu ya kwamba aniwezeshe kila mara nitakaposimama mbele ya watu nisahau mambo yote, lakini nisisahau kuongea mambo kuhusu familia. Maana hili kanisa la Goma Birere, Wakristo, mji huu wa Goma ni mkusanyiko wa tumakanisa tudogo tudogo ambato tunakuwa kule kwenye mafamilia zetu. Ikiwa kanisa hili linakutana na changamoto na matatizo, yanaanzia kule kwa tule tumakanisa tudogo tudogo. Tunataka tutengeneze mambo kwenye kanisa, tunataka tufanye mambo vizuri zaidi, lakini tunashambulia tu matawi, lakini mizizi, familia, mambo yameharibika. Nataka tutafakari familia hii ya Ibrahimu, ambaye hata Biblia inatupatia jina ya baba lakini haitupatie jina ya mama, sijue kwa nini. Na ndio maana naambiaka watu kuwa katika familia, kuwa mwili mmoja, sawa, hatukatai, lakini mambo ya wokovu na mambo ya imani ni ya mtu binafsi. Si Enoki alienda mbinguni, hakuwa na mke? Kwa nini wakubeba couple? Mko mwili mmoja, mwende nyie wote. Kwa nini Biblia tupatie jina ya Ibrahimu na baba yake kisha batufiche mama? Mambo ya imani, mambo ya wokovu, sitenganishe watu, lakini inahitaji mtu binafsi. Ndio maana wao wanasema kwamba nitauliza kwanza mume wangu aki humu kuna mambo ambayo yaendeke vizuri. Wokovu na imani ni mambo ya mtu binafsi. Yesu akasema kwamba wakati mwingine nitatenganisha watu, watakuwa wawili, umoja ata na mwingine ata. Sasa hao wazazi, huyu Tera na yule mama ambaye hatujue jina, miongoni mwa sifa walizokuwa nazo, miongoni mwa tabia njema walizokuwa nazo, walikuwa ni watu ambao walikuwa na upendo wao kwa wao. Kikubwa zaidi, walikuwa ni watu ambao ni wakarimu. Na kwa kuwa walimzaa mtoto Ibrahimu, alikomaa katika mazingira yale yale na ile ile tabia Ibrahimu aliibeba kwake, Loti mjukuu wa Tera akaibeba kwake. Si mnajua kile kisa vizuri. Loti alikuwa anakaa mbele ya mlango wa mji kabisa, akaona watu. Ile tabia ambayo aliipata kwa baba na kwa tate yake akaitia mu matendo na akaokoa maisha yake. Ile ile Ibrahimu akaitia mu matendo na hatimaye akajua siri ya mbingu. Wazazi tulioko hapa, familia yako ina sifa gani? Je, ni jambo gani ambalo watoto wako hata wakienda mbali nawe, hiyo tabia wataibeba? Fungu letu la ukariri lilikuwa linapatikana katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 19. Nitaanzia 18 18 ili tuelewe hii 19. Acha nianzie kwa 17 tafadhali. Mwanzo sura ya 18 17 inasema, basi Mwenyezi Mungu akawaza. Mungu ye peke iko anawaza, iko anajisemea ye peke, iko naongea ye peke. Anasema, je, nimfiche Ibrahimu jambo ambalo nimepanga kutenda? Huyu ni Mungu iko anajiuliza. 18, yeye atakuwa baba wa taifa kubwa na kwake mataifa yote ya ulimwengu yatabarikiwa. 19 ambalo ni fungu letu la ukariri. Nimemchagua yeye na wazawa wake. Katika Biblia yangu ametia nyuta. Yeye atawafunza wazawe wake kushika njia zangu.
Yeye Ibrahimu, miongoni mwa mambo ambayo Mungu yalimpendeza kwa Ibrahimu, akasema kwamba ninamjua. Nilisoma katika Biblia nyingine ya Kifaransa, version ya Martin, wanasema ya kwamba car je le sais, il va instruire, il va commander. Ninajua Ibrahimu vizuri, ninapomchagua atanyoosha nyumba yake, atawafundisha watoto wake, na kupitia wao ulimwengu utabarikiwa. Mzazi uliye hapa, je, unawafundisha watoto wako? Je, mahali haupo watoto wako wanakuwakilisha? Na hatimaye tukiwaona tu. Ukitaka kujua avenir ya hii kanisa, wakati mwingine fata ibada huko juu. Ili kanisa kwa majengo tumelijenga vizuri kabisa, yaani kimwili ni miongoni mwa makanisa mazuri mjini Goma, lakini Mungu asipotufungula roho, akili na macho, tunaweza baadaye kwa miaka zijazo tukakosa kanisa la kiroho ama viongozi watakaloliongoza hili kanisa. Pima tu siku moja ufate ibada huku yulu, uone wazee wa kanisa wa miaka zijazo, uone wamama mifeme wa miaka zijazo, uone baraza ya kanisa ya miaka ijayo. Utajua kwamba hili jengo linaweza likatudanganya, tukajenga kanisa kimwili tukalibomoa kiroho. Ndio maana watu watakapokaa kuwazia watu watakaosaidia ili kanisa la huku juu, lazima tuwaombee wajazwe Roho wa Mungu, kwa maana ili kanisa likijenga kimwili, ili la watoto, ili kanisa la kiroho likibomolewa, bado ni shida. Kila mzazi asimame kwa zamu yake. Kila mzazi asimamie nyumba yake. Tengeneza mambo katika nyumba yako, mambo yakiwa vizuri. Na huu hasa ndio ulikuwa wito, huu ndio ulikuwa ujumbe wa Mungu kwa Hezekia: tengeneza mambo ya nyumba yako. Wengine tumekuwa na sifa nzuri, tunaitwa majina mazuri, lakini nyumbani kwetu mambo yakoje hasa? Tengeneza mambo ya nyumba yako, wafundishe watoto wako. Leo tunaanza juma ya maombi ambayo tutaimaliza siku ya Sabato, na tutazungumza mengi. Atakayepitwa atakosa na atakayekosa atapitwa. Maana kuna watu ambao hata wakisema Roho Mtakatifu au Yesu atavaa mwili ndiye atakayefundisha hapa dimanche, batasema ule Yesu afundishe, watafundisha. Yaani tuna watu ambao wao ni Wakristo wa siku ya Sabato tu. Hata mtie wito ya namna gani, mukie mardi, tutaenda kuzuru. Ha, kuzuru tu si. Tutaenda si. Sawa. Lakini wiki hii nahitaji Mungu atuwezeshe tuwe na muda wa kutosha wa kuomba. Wanaposema juma ya maombi, haiko juma ya kujifunza. Na katika kujifunza pia lazima tuongezee maombi. Mungu atupe wakati ya kutosha ya kuomba, lakini tunapoomba yale tunayoyaomba tuyatie katika matendo kwenye familia zetu. Ibrahimu aliokoa maisha yake kupitia maombi. Ibrahimu aliokoa maisha yake kupitia maelekezo, mafundisho, malezi aliyowatolea watoto wake. Mwandishi wa kitabu amehitimisha anaposema mambo yafuatayo, na ni pale ambapo naenda kumaliza. Ibrahimu alikuwa mshuhuda kwanza kwa familia yake. Ni miongoni mwa watu wachache katika Biblia ambao tuna uhakika ya kwamba Yesu akija, yeye na mke na watoto tutawaona mbinguni. Yaani kuna watu ambao walikufa tunasema bo ule bo tusihukumu, tusije tukahukumiwa, tuliachie Mungu. Ni sawa vile katika shule ya Sabato akasema kwamba Yona ataendaka mbinguni, mie sijue. Lakini kuna watu ambao walikufa na tunaona kwamba huyu tutamkuta mbinguni, ni pamoja na Ibrahimu. Lakini Ibrahimu pia alipata nguvu kupitia mke wake ambaye ni Sara. Sara ndiye mke wa kipekee katika Biblia Ambaye wanatuambia umri aliyokufa nao na wanatueleza angalau kwa machache kuhusu mazishi yake. Hakuna mwingine mwanamke katika Biblia ambaye wanasema jinsi alikufaka na miaka aliyokufa nayo, hakuna. Ni Sara peke yake. Ni kwa sababu mama naye alikuwa na sifa ambayo tunaikosa kwa wamama wengi. Siseme wote, nasema tumekosa sifa ya mama Sara kwa wamama wengi leo. Jiulize mtihani aliyopata Sara. Bwana anaenda mumandenge ndenge zake kule, anakuya na wanaume tatu. We mama, jiulize, jitie kwa nafasi ya Sara. Anaenda, nimesema mandenge zake, ameenda mkutambo na tambo la kule, koko koko, wanaume tatu, njoo vile, njoo hapo, tia mai mdushi, ndio. Kamata ng'ombe uchinje na chapati watengenezee wakule washibe, kisha waende zao. Wetu mama, tutie kwanza budive mposhi, tutie Bukristo pembeni. Mwanaume anakuambia vile, hauna swali ni utauliza. Hapa ni wangambo yetu, ni wangambo yetu. Ndio swali, ndio zinafika za kwanza kwanza. Mbona na mumariazi sikumuonaka huyu? Mbona njoo ya kwanza mimi namuona. Huyu ni wangambo yetu, ni wangambo yetu. Swali la pili. Huu mbuzi ndio tuko tunaweka kwa mtu ajue vya kesho. Tukamate kambuzi kamoya tuchinje. Naamini Sara angelikuwa kama wamama wale wangesema mie na gonjwa kwanza miguu mie avikamate na mwili ko na niluma, angeenda kulala. Jutu basi washibe sebo Yesu anapenda bapigie. Lakini mama Sara akakubali ile mzigo na akafanya ile kazi. Sasa tunasema tu Ibrahimu alipokea wageni, Sara angewafukuza. Na ndio maana hata leo kuna wababa ambao jaribu yake ya kabambi ni mke wake. Hii inaweza likawa chungu kwa wengine, lakini tafadhali uikubali tu vile. Kuna watu ambao watakosa mbingu kwa sababu ya wake zao, na kinyume chake pia kinawezekana. Kuna wengine ambao watakosa mbingu kwa sababu ya waume zao. Kuna wazazi ambao wao wawili wako vizuri, jaribu yao kubwa ni watoto. Kama niko nasema bongo, sema tu mara hapa unatudanganya, mara hapa a. Lakini kama niko nasema ukweli, anza kuomba Mungu akusaidie. Ndio maana tunaomba unaosema ya kwamba kuwa na Yesu nyumbani ni jambo sawa, mambo yuko salama. Wimbo hauishie pale, unasema kwamba Yesu akiwa ndani ya baba, huyo huyo Yesu awe ndani ya mama, awe ndani ya watoto. Maana wazazi wakijawa Yesu, Roho Mtakatifu, na watoto hawana ni jaribu. Ndio maana kuna watu wengi wanakufa na tarehe zao za kufa hazijafika kwa sababu ya watoto. Lakini pamoja na yale yote, Noa aliokoa maisha yake na ya watoto wake. Na Yesu akasema kwamba kama ilivyokuwa wakati wa Nuhu, wakati ya Noa watu walikuwa wanasikia ule sema ilikuwa anasikia ule Yafet mwenye anaenda paka kuchungulia baba yake. Lakini pamoja na ubaya wake, Noa aliokoa maisha yake, ya watoto na ya wakazana. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Wapatie watoto malezi ambayo yatawasaidia katika safari ya kwenda juu mbinguni. Watu wengi wanasema kwamba akitumika na wachia watoto utajiri, maana yake inatosha. Sawa. Katika nchi ya Kongo hakuna mtu ambaye amewahi kuachia watoto utajiri kama Mobutu. Narudia kwa usikivu mwema. Katika nchi yetu hii ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hakuna mtu ambaye amewahi kuachia watoto utajiri mali kama Mobutu. Lakini tembea Kongo mzima kuonesha hii ndio nyumba ya Mobutu, utakuwa mwanaume. Lakini sijue je aliwaachia Yesu ile sijue na siko kule. Lakini usidanganyike kwamba atawachia watoto magari, ile nyumba kule ishakaandika kushina ya mtoto wangu, iko na parcel kule, unajidanganya. Tubu ukatengeneze mambo ya nyumba yako. Nimeamua siku ya leo tunaenda kuombea tu wa baba. Na kila siku tutakuwa na watu maalum wa kuwaombea. Leo tuanze na wababa.
Maana wababa wakisimama vizuri, baba akisimama kwa ajili ya malezi, baba akiwa kuhani mzuri nyumbani mwake, mambo yatakuwa vizuri. Na niwapongeze wale wamama ambao wanachukua jukumu ya wababa na ya wamama. Wale wamama ambao hata kama mume yuko, lakini yeye ndio mwenye aongoze ibada, yeye ndio baba na yeye ndio mama. Wale tutakuwa na wakati ya kuwaombea, na Mungu awabariki kwanza na pia waombee. Tuige kwa Ibrahimu. Kila yeyote anayejijua kwamba ni baba aje hapa mbele. Ikiwa una mke, yawezekana hujazaa, maana wakati mwingine definition watu wanaweza wakavuruga na wakashikosa. Kila yeyote ambaye ana mke ama amewahi kuwa na mke, jua kwake asi garso papa au tu papa. Kama umewahi kuwa na mke mkakorogana akae, wewe tu papa. Sasa hapa ninaita wa baba. Kabla sijasema yale ambayo tutakayowaombea, waje hapa mbele kwanza. Muje hapa mbele. Kila yeyote, yani ukiona mtu mwingine anashakia kuja, unaona kuba papa na bana mtu ajiamini kwanza kama yuko papa. Yani kama mtu akuje usimshakie sana, ya, kukuwa papa nayo usisikilie haya. Nasema mahitaji ambayo watu wawili ndio watakao tuombea. Wanaojua sana sana mapungufu, madhaifu, changamoto, hali ya wababa ni wamama. Ndio maana mama mmoja atatuombea na hatimaye mvulana mmoja. Moyo moyo, muendelee kuwaombea. Kuwa baba haiko jambo rahisi. Majukumu ya ubaba ni mazito. Mikononi mwa Bwana. Mama Pastor, karibu hapa mama. Na Chef Guide Enoki, karibia hapa. Tunaombea wa baba mambo mengi, lakini ninataja mawili. Jambo la kwanza, wababa wasimame kwa zamu zao kama wababa, maana wataulizwa kwa nini wao ni wababa.
Baba Mungu mtakatifu mwema, mwingi wa rehema na upendo, uketie mbinguni juu, jina lako litukuzwe. Baba yetu, kwa muda kama na huu umeruhusu tena ukiwa mbinguni, ili watoto wako tunyenyekee hapa duniani chini ya miguu yako tunapoongozwa na Roho wako Mtakatifu. Tumepewa fursa hii pamoja na ndugu Enoki ya kuweza kutamka kwa sauti maombi yetu, lakini tuna imani ya kwamba kanisa hili lote tunaomba kimoyomoyo, na haja ya mioyo yetu na hitaji kubwa ambazo tumeleta mbele zako ni kukuinulia wa baba hawa wote ambao wamesimama na wamekubali kwa hiari yao kuja mbele zako katika mchana huu wa leo. Kwanza tunashukuru kwa sababu umewaita katika kanisa lako, umewaleta wewe mwenyewe ukiwa mbinguni, kwa sababu ulijua ya kwamba kwa muda kama na huu watakuwa mbele zako. Wanaposimama mbele zako Baba, tunawaombea Kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Umejua wamebatizwa wengi kwa maji. Miongoni mwao wale ambao bado hawajakubali kushuka katika Yordani kuhakikisha kwamba wamekukubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, usiachilie mioyo yao mpaka wote wazamishwe majini na wakubali kufufuka pamoja na wewe, ili waweze kupata kibali cha kuitwa Wasabato wa kweli na majina yao yaendelee kubaki katika kitabu cha uzima. Baba yetu, si kwa bure ukubali waweze kuwa baba. Wana majukumu makubwa sana ya kusimama na kuweza kuhudumia familia zao. Huduma ya kwanza ambayo tunahitaji kutoka kwao katika familia zetu ni huduma ya kiroho. Wengi wamezarau huduma hii, e Mungu wetu. Wanaenda asubuhi bila kuweza kuacha familia yao katika mikono yao. Wanaamkia asubuhi mapema, shughuli za maisha wanazifanya kwa nafasi ya kwanza, ijapokuwa wangelikuwatanguliza kwanza wewe mbele ili uweze kubaki ukiongoza familia. Wale ambao wanafanya hili jambo kwa kuweka familia katika mikono yako, waongezee nguvu, waongezee hekima, waongezee akili na uwaongoze wewe mwenyewe. Na wale ambao wangaliki wazembe, ambao bado hawajaanza ibada hii, Baba, uwape nguvu, uwakubali na uwasamee makosa ambayo wamefanya, kwa sababu wameacha familia zao kwa muda mrefu katika uongozi wa shetani. Lakini sasa uende uokoe familia zetu kupitia watumishi wako hao, na familia zetu zipate kibali machoni pako. Ndiyo kama vile tumefundishwa na mtumishi wako, watoto wetu wanaonyesha sisi ni wanani kama wazazi katika familia. Tabia za watoto zinaonyesha kweli ya kwamba hatuwajali, hatuwahangaikie na hata hatuwafundishe kukupenda na kukujua. Basi tangu leo uwapatie hawa baba kutubu kweli kweli, kwa sababu wameacha jambo la muhimu sana. Wasimamie tangu sasa familia na waweze kuwapatia nguvu kupitia maombi yao, kupitia mafunzo yao, kupitia maonyo yao kwa watoto na kwa wake zetu, kwa wake zao vile vile, familia zetu zipate kibali machoni pako. Hawataingia mbinguni wanapoacha familia zao nyuma, labda ikiwa watakuwa wametuonya sisi wake na watoto na tumekataa kukufuata, lakini wakati wote watakuwa hawafanya hilo jukumu na mbingu hawatapata. Wape kujua na kutambua hilo, Mungu wetu, ili walifanyie kazi wakiongozwa na Roho wako Mtakatifu. Wana mapasho mengine makubwa sana ya kuchunga familia kimwili. Wanapita huko na kule ili waweze kupata vifaa kwa ajili ya kulea familia. Baba, tunakusihi uwafungulie baraka zako. Watakapokuwa wamekutanguliza, nao utangulie mbele, uwapitie mbele katika mambo yote, na hivyo waweze kufanikiwa. Na wakifanikiwa sana, wasisahau kuleta zaka na sadaka kanisani, na vile wasisahau michango ya kanisa ili jina lako litukuzwe. Katika hesabu ya hawa wa baba, kuna wale ambao wameachiwa majukumu ya kulea watoto wenyewe. Wanawake wameenda kabisa, dunia imewapeleka. Lakini wanapoendelea kubaki na watoto katika kuwalea, e Mungu, wasisahau jukumu lao la kuwaleta kwako, kwa sababu hawana nguvu wao binafsi bila kuongozwa na Roho wako Mtakatifu. Uwape upendo wako, e Mungu wetu, kwa sababu upendo wako unatosha kwao na neema yako inatosha, Mungu. Na wakati wote hao watoto watakuwa wakionywa na baba yao, nao vile waweze kukubali na waweze kuwaheshimu. Wawaheshimu ili wawaandae kuwa warithi wazuri wa ufalme wa mbinguni. Katika hili kundi kubwa la wababa wanaosimama mbele zako, kuna wale ambao hawana kazi, familia ina shida, kula ni vigumu, kuvaa ni vigumu, kulipia hata watoto shule ni vigumu, na wengine wameacha tayari hawasome kama watoto wengine. Uende utembelee hizi familia, uende ujibu mahitaji yao, uende ulete baraka katika hizi nyumba, wafungulie njia, e Mungu wetu.
Chochote kile kinachozuia mibaraka kuingia katika familia ya hawa wa baba kishindwe katika jina la Yesu, bali neema yako inatosha kwao Mungu, na uwaonyeshe njia, uwafungue macho wapate kuona, waone utukufu wako, waone ufalme wa mbinguni unaoandaliwa kwa ajili yao na familia zao, ili utakapokuja pamoja nao tupate uzima wa milele. Baba yetu, mahitaji ni mengi, nao hapo mahali wanasimama wanakuomba, kwa sababu wao wanajua changamoto nyingi wanazozipitia. Labda katika kazi wanafuatiliwa, labda majirani hawapendi hata kusikilizana nao, labda mambo ni mengi. Mungu, wewe unajua na unasoma kila moyo. Yeyote anayekuita umsikie, yeyote anayehitaji mguso wako umguse, na yule ambaye amekubali kubadilika umbadilishe katika jina la Yesu. Na maisha yetu kama kanisa la Wasabato kupitia hawa wababa katika kanisa hili la Birere ambao wamejitoa mbele zako na kusimama kwa miguu, uweze kuleta historia nyipya kwa mwaka huu katika kanisa hili. Baba, kuna wengine wa baba ambao wamedharau wito huu na wamebaki wanakaa kwenye viti kana kwamba hawana majukumu ya kibaba. Nao ikiwa wanakuwa katika mkutano wa hawa wanaokaa, uwasamehe, usiwaadhibu kwa ajili ya kudharau kwao, bali watubu na waungame kweli kweli. Na baraka utakapozopatia hawa wanaosimama, nao ziwafikie tu kwa neema yako, ili siku moja nao wapate kujua na kutambua ya kwamba kuheshimu sauti yako ni ya maana katika maisha. Acha basi tunapoendelea kuomba na ndugu yetu Enoki anapoendelea kutaja mambo mengine kwa ajili ya kuombea hawa wa baba baraka, utusikie sote na utujibu sawasawa na mapenzi yako, kwa kuwa tunaomba ni katika lile jina tukufu lenye uwezo na mamlaka la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Asante Mungu wetu unayekaa juu mbinguni, nakushukuru kwa nafasi hii ambayo umeamua niweze kuungana na ndugu zangu kwa njia ya maombi. Jina lako lipewe sifa. Lakini Baba, ikiwa nitakuwa kikwazo mbele zako, naomba unisafishe kwa damu ya Yesu Kristo, na maombi haya yaweze kupata kibali nafasi kwa kiti cha enzi.
Amen. Amen.
Tusamehe dhambi, maovu na makosa kwa ajili ya kundi lako hili kubwa ambalo umewapatia kuwa baba. Lakini pia natanguliza mama mchungaji maombi yote ambayo ameyaomba na kuomba uweze kuyarehemu kwa utukufu wa jina lako.
Amen. Amen.
Hawa baba ambao wanasimama hapa ni wewe ambaye umekubali waitwe wa baba, na sisi tunawaombea baraka zako.
Amina.
Hatujui wanahitaji nini kila mmoja wao, lakini wewe unasoma moyo wa kila mmoja wao ambaye amesimama hapa mbele ya mkutano wako. Ninakuomba uweze kumrehemu.
Amina.
Mungu wangu, mimi nakusihi kwa muda huu, yule ambaye ulimchagua uweze kumponya magonjwa ya kimwili, ninaomba leo kamponye sasa.
Amina.
Kuna wale ambao wanakaa bila kazi, ni vigumu sana hapa mjini kuishi bila kazi. Naomba ukawatolee kwa utukufu wa jina lako tu.
Amina.
Lakini wale ambao utawatolea kazi, wapatie pia muda wa kukuabudu.
Amina.
Kuna wale ambao wanakuwa na kipato kidogo hakiwatoshi. Mungu mwenye rehema, naomba waongezee, wapatie waweze kuridhika na wafurahi, waseme Mungu alitenda na hili pia.
Amina.
Kuna wale ambao hawajui itakuwaje kesho, wanakuwa na maswali mazito, ni giza maishani mwao. Na kuomba, Mungu wangu, waangazie katika maisha yao.
Amina.
Wapatie nguvu za kufanya kile ambacho wanatakiwa kufanya kwa ajili ya jina lako.
Amina.
Watu hawa ni wako, wanakulilia wewe, lakini pia wokovu wao unatokelea kwako tu. Mungu Baba, wasaidie wanapokuomba, uwabariki.
Amina.
Lakini zaidi ya yote, hawa wote wapatie muda wa kukutumikia wewe.
Amina.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amina.
Asante. Na watendee kulingana na mapenzi yake. Tunakuwa na kibweta hapa ambacho tutakuwa nacho muda wa wiki nzima. Naamini ya kwamba wengi hawakujua kwamba tutaweza kuwa na maombi ya namna hii, Lakini hiki kibweta kitakuwa hapa kila siku kwa siku zozote zile, hata zamu unaweza tu kugusia kifungulio, unatia mahitaji mule. Tutaendelea kuombea hiki kibweta. Hitaji letu ni ya kwamba tumalizapo wiki hii, angalau watu fulani ambao wanakuwa na imani na tumaini kwa Bwana waone majibu kwa mahitaji yao. Na msii Mungu anapowazuru wengine katika wiki hii, na wewe asikupite. Naamini hapa kwenye kundi la mapendo, mchungaji ndiye atakayeongoza juma ya maombi pale kuanzia kesho na kuendelea. Hata watu wengine ambao wako karibu na pale wanaweza kuhudhuria pale. Naamini ya kwamba tutamaliza wiki hii na tumeona mkono wa Bwana. Mungu atubariki kwa jina la Yesu, amen.
Tunyenyekee kwa ombi. Mpaka sasa kwa yote ambayo umetuneemisha kufanya na kusikia, jina lako litukuzwe. Asante kwa kuwa umetulisha. Tunachokihitaji ni kwamba utuzidishie imani ili mafamilia zetu ziwe imara kama familia ya Ibrahimu. Kwa mengine yote watoto wako na wakabidhi mikononi mwako. Kwa wote ambao wako hapa, wengine tunapotafuta kuondoka hapa wanaenda zuru, wengine watabaki hapa kwa ajili ya uchambuzi na makazi zingine zinazoelekea kazi yako. Uendelee kuwa na watoto wako. Katika juma hili ambalo tumepewa la ukaguzi kuhusu kuwa washahidi wako, mtie nguvu mtumishi wako, na wote ambao watakaopata neema ya kufika kwenye maombi, wape neema yako. Kwa mengine tunajiacha mikononi mwako, tupiganie kwa kila hali yoyote. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba, amina. Amen.